Theater, hasa wanawake ndio tunaanza nao. Wamama mko sawa? Yaani tuingie theater. Umemwoa mke wako hajui mapenzi, hajui yuko tu lala bega simu hapo. Naye mliba ni mchongozi. Hamna cha Tanga, Tanga mna kasoro moja. Huku mliko ingia sio wote Tanga hapo. Kimila, si ndio? Wachaga wamefundishwa vyao, Wachaga wanaambiwa hivi, ukiolewa nenda ukae na Mungu dhambi zote. Hakikisha Baba yetu wa mbinguni. Yaani tembea kanisani, hakikisha unaomba unafanya. Sasa anaomba lakini akiingia bedroom nenda na Baba yetu uliye mbinguni. Kamaliza sawa kuomba, umeomba sasa, umeomba na mume wako Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Zimeisha baba zetu, zimeisha na zingine zile sala zote, mmeingia sasa bedroom. Ndio ukute mbona rumba sasa. Uboga si unakuja. Na pengine sio mwanamke, pengine mwanaume. Shakaona kama mtu. Chamwambia nishike polepole. Kuna majanga duniani. Mwambie mwenzie polepole kwamba shetani na Adamu na Hawa walituharibia. Hebu mwambie mwenzie polepole. Adamu. Nakwambia ilikuwa inakwenda kuvuka. Nakwambia ukweli, yaani mapenzi yalifanyaje? Yalivuka. Hakunaga sababu mchungaji yule Adamu wa kwanza hakufundishwa mapenzi, yaani aliyajua tu. Alikuwa anajua kwa mwanamke niguse hapa, niguse pale, niguse pale, niguse hapa, tayari kaingia laini. Sasa hivi anakusema niguse wapi vile? Ndio utajua akili iliharibika. Mwanamke naye akija anasimama. Alafu mwanaume naye anamuuliza, sasa ujitingishe tu, mbona? Jamani, unataka niambie mimi ni muhuni eh? Sio kwamba ni muhuni, ujinga uko wapi kichwani, hajui roho. Mimi bana nichongoe naingia bedroom. Haleluya. Nyanyua hivi mikono tumwambie Mungu tuko tayari kufundishika. Kila kinachodondoka tujifunze. Tuna.